Mnajipeleka peleka, mnashindwa kutembea na Yesu. Mimi naenda olewa, kumbe mama kwa anapenda niolewa, nifundishe uchawi, niwe mchawi, nimuue mume wangu. Niko binti pa leo, kimwambia mtoto wa kike omba, hataki kuomba, haujui kenye kiko mbele yako. Wazazi wakaambiwa, wakakataa unabii wa uongo. Mimi nikaambiwa, nikasema unabii wa kweli, sitaolewa. Babangu akasema atanifukuza, utaolewa tu. Mchungaji akasema unaolewa tu, ni ushirika wangu. Wachungaji hawaitikaki mambo ya ulozi, ulozi haraka haraka. Ushirika wangu hawezi kuwa mwanzo, wewe olewa tu. Kutii wale wazazi. Mungu akaniambia unatii mchungaji na wazazi wako. Sasa nakwambia kitakupata mbele yako. Utazala mtoto wa kwanza mwa hiyo ndoa, huyo mtoto wa kwanza atakuwa wa kike na mama yako mkuu atamloga, atakufa. Hivyo ndio nakupa alama ya maisha yako, na nyuma ya pale utalogwa. Akaniambia tena, ukishindwa ukaloga, utamua mume wako. Wataenda watauliza kwa waganga wa kienyeji kama wewe ndio uliuana, watakukimbiza katika mji wako na mawe, utakufiaka chini ya mtu, atakuponda mawe, uliuana. Mungu niko binti nilikuwa naambiwa unabii. Nikalia, wazazi hawanisikia. Nikalia, mchungaji asikie. Nikamwambia mama, mwache nirudishe mali. Mama ndio utaolewa, ndio ni uongo. Watu wanaokuwa makanisani au hakuna kuwaelewa. Na wachungaji wanajua kama ni wazuri, kumbe ni wabaya. Nikamwambia Mungu pale niende niloge, nikalogwe. Wazazi wamekataka kurudisha mali na niende tu. Hakuna vya kufanya. Mungu akanionea huruma, nikalia, nikakumbuka uimbaji. Mimi ni mwimbaji na mgongaji. Nikasema nyimbo nilizozigonga kwenye paradiso nikose. No, mnasikiaka moto ya jehanamu baba yangu. Hamyaionaka. Moto, ukisikia moto hivi wamama nawaona, mnaona kama wanawachukia, si ndio? Kwa leo wampendeka waambie mtu mzaa. Mnapenda waambie utabarikiwa ndio mama. Ndio mnapendaka. Lakini mtu akukwambia tu mzaa, sio baba yako na mama. Hiyo niko nakwambia moto ya jehanamu. Hivi sisi sote tuko tunakufa. Kumbuka ulikuwa na ndugu yako wako wapi? Ulikuwa na babu yako, tate yako, bibi yako iko wapi? Sisi sote tuko tunakufa sisi. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Tajiri kwa naambia Lazaro aweke kidole toni ya maji ingie kwenye ulimi yangu.
Amina.
Bali kamwambia aseme kwenye huko na Lazaro ni mbali. Akasema basi kama ni mbali, mimi nimekubali kuteseka, lakini nina wandugu zangu watano wangali duniani hawajafariki. Mfufue Lazaro aende awahubirie watubu, wasije wakanikuta hapo. Uko nasikia hiyo, uko nasikia hiyo ni Biblia niko nakusomea. Niko nakusomea nini Biblia? Marko na Luka ndio anaongea. Mungu aturehemu. Unanielewa?
Ndiyo.
Luka ndio anaongea hiyo maneno. Ninaposoma hizo verse mimi naambiaka Mungu, mimi mwili wangu sisukaki, sifanyaki, naambiaka Mungu ndavala tu. Ninaposoma hivyo nasema hivi, bora nipoteze uzuri wa dunia. Na kuna wakati nasemaka ningekuwa kama mwanaume. Wanaume hawa kama hawazini hawaende kwa waganga wa kienyeji, wako vizuri kuliko wanawake.
Amina.
Hamchanganaki, hakuna siku mnavalaka vitenge, hakuna. Make mko tu saa yako tu na pesa. Mpaka mwende kwa Freemason ndio mubadilike. Lakini mwanaume akisema naokoka na naokoka. Lakini wamama tunajichanganya, mizigo tunabebana. Najiuliza kwa nini nilikuwa ninaenda kuwa mwanamke. Tamaa yote ya dunia tunabeba sote. Mchawi ni mwanamke, kujipamba ni mwanamke, masuala kulingana na wanaume ni mwanamke, umanguo mafupi ni mwanamke. Sisi ni mapepo na mapepo. Kwenda unyang'anye mwenzako mwanamume ni mwanamke. Sasa lakini mwanaume akisema naacha uzinzi hapa, mwanaume akisema hapa sitaenda kwa baba wa kienyeji na sitaenda kwa Freemason, maana yule mwanaume anaenda mbinguni. Sasa sisi wa mama, watoto wa kike, Mungu aturehemu. Amen.
Amina.
Nikakumbuka hiyo maneno, nikamwambia Mungu pale mimi niloge, bora nikalogwa. Nikaondoka nikaolewa. Nina siri ya kusema nikishindwa kuloga nitalogwa. Nikamwambia Mungu Baba unisaidie nikalogwe nikakuona. Ikawa hitaji niliombea, nilisema mtoto wa kwanza niko naomba nilogwe. Mtoto wa kwanza alikuwa wa kike kama vile Mungu alisema, akaua akakufa. Watatu bakaloga akakufa. Wa Pili akakufa na watatu akakufa. Niko naomba Mungu nilogwe tu niondoke, bali nilogwe. Usiku nalala nyama wanaleta. Usiku nalala wananipeleka huku, naambia Mungu nisaidie nisilogwe. Kwenye ndoto napelekwa huku, naambia Mungu nisaidie nisilogwe. Nashinda hivi vita vingine vinakuja tena, kunakuja kwenye ndoto. Lakini Mungu akaja akanisaidia. Kushindana kwangu Mungu akakukubali, nikalogwa.
Amina.
Nilipologwa tumbo kaanza nivimba. Tumbo ilipoanza nivimba, mwanaume akaanza lia. Kitu gani kinatokea kwa mke wangu? Nikapiga magoti nikasema, asante Yesu, nimelogwa sikulogwa. Najua nitakuona mbinguni. Nipe nguvu ya kuvumilia mwili napouma.
Amina.
Kweli mwili ni uma, usikie tu. Tumbo ikaendelea kuvimba. Alinipa kitofu kia mtu. Mtu aliyefariki ndio kilikuwa mtumbo yangu, anaanza kuvimbisha tumbo.
Yo.
Kaanza kuvimbisha na miguu, kaanza kuvimbisha na kichwa, na machafu na mikono. Na mimi niko nasema asante Yesu, niko naugua, niko hoi. Lakini sioni hoi, namuona tu Yesu.
Amen.
Sisimamaki tena, sioni magumu, naona Yesu.
Amina.
Mtumbo kuvimba sana, kizazi changu kikatoka nje.
Yo.
Hakuna kupata choko wala choo ndogo. Njia zote za kusaidia zikatoka mnyama, yapata hapa yapata hapa. Inaanza kaishi nje tu hivi. Lakini nyanyua niko tu sisikii maumivu, lakini niko naona Yesu. Na nilikuwa nikikaa hivi niko na niko naangalia angani, naona malaika wanaimba angani.
Yo.
Wanatembea wanaimba. Na mimi nilikuwa nasema saa yangu itafika ndani. Nilikuwa tayari kwenda. Nilikuwa nafurahia paradiso.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akaona ule uaminifu wangu. Akaona ninavyojitoa.
Ah, haleluya, amen, amen, amen.
Akaona namna niko namtafuta namtegemea. Akaniangalia akasema huyo hawezi akafariki.
Amina.
Inabidi huyu nimsaidie. Sawa, tumaini lake limelala kwangu. Nimsaidie tu. Ndugu yangu, ilikuwa ni muujiza. Na hapa niko nakwambia tuko porini, masasi nalia, milima ya Kongo, hakuna hospitali karibu, viti mambo ni mazito, mambo ni magumu.
Ndio.
Lakini Yesu akasema kitaeleweka, ndapambana hapa.
Amina.
Watu wanawaza huyu tutamfanya je? Hakuna dokta yoyote. Nalala usiku, niko namwambia Mungu kumbuka uimbaji. Nikaja nikamwangalia mchawi. Nikasema kweli akakachao kaniue mimi. Mbona akanikana damu kama mimi? Kweli akiniua ataenda kwa wachawi atampandisha alama. Lakini nikishinda nikapona, ndaenda makanisani, ndaanza kukushukuru, ndaanza kukushukuru.
Yo. Tangaza. Tangaza makuu yako.
Ndaanza ambia watu kuna Mungu anayeweza. Baba nitoe hapa ndaenda. Na ndio maana natembea sana.
Amina.
Nimeenda Makenya wapi mawapi, natembea sana makanisani.
Amina. Amina.
Hata kwenye channel yangu inaitwa Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu.
Yo.
Kimaliza kuhubiri narusha watu wanafuata, tuangalie yule mama wa tumbo wazi. Tuangalie atatuambia nini. Mimi sijulikani hapa. Huku napitaka tu. Kuna mtu watu aliniambia jirani, nimepita nilikuwa naenda Tanzania, akaniambia ingia kwanza kanisani kwetu hapa. Nilikuwa nakuja tu.
Amina.
Mchungaji naye akanikaribisha akasema, nikamwambia, akaniambia unaweza ukaniambia ba mama. Nikasema acha niambie ba mama. Lakini nina ujumbe, nina mambo mengi, nina mambo ya kuambia kanisa na vijana, ndio kuwasaidia, lakini ndio hivyo tu.
Amina.
Niko nakimbilia mkutano wa tarehe 24 Tanzania, niende nifanye mkutano.
Yo. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko nakwambia maisha yetu ni wapitaji. Tuwaweke kwa Yesu Kristo. Siku nalala, Mungu mtu anakuja mndoto anavala vizuri, anashika tumbo langu analiombea. Ananiambia uwe na imani.
Amen, amen, amen.
Kama utafariki, fariki ndani ya Yesu.
Amen.
Amina.
Kama utapona, pona ndani ya Yesu.
Amen.
Akaondoka. Alipoondoka tu, ile tumbo yangu ilikuwa na vimba. Maji kaanza mwagika. Nikaangalia maji kwenye inapita, inapita mchoko na mchondo. Ikaanza toka mtumbo na hakuna dawa. Ikaanza mwagika. Kile kizazi kilitoka nje, kilikuwa kwa nyama kubwa. Kishachubuka. Na ikalaka nguo kikibana hapo hivi, mkotoa nguo na kinamenyeka.
Atoke mara mbili.
Hakuna kuangalia mara mbili. Lakini maji natoka kinarudi. Maji natoka kinarudi. Maji naisha, tumbo inaisha, kizazi kinarudi tumboni.
Toke nyewe.
Hakuna dawa. Watu wakafurahia, anapona. Na mimi nikasema ninapona. Nikaanza mwili wao vizuri, mume wangu akamuita, alikuwa amenipeleka kwetu.
Kioko amepona, rudisha sasa kwako. Akaniambia hapana, mwenyewe alimloga ni mama yangu, nikimrudisha kwangu ataenda muua tena.
Aleta tena shida.
Akaniambia baki tu kwenu, nitakuja kukuchukua. Nikasema asante, nikabaki kwetu. Nikaona nishasikia nguvu. Nikasema hivi nishakuwa na nguvu, nifike sokoni. Nikafika sokoni, adui alalaki. Nikamkuta mama, nikamsalimia. Nilipomsalimia akaniambia hivi, aseme wanadamu wanaanza kufa na kufariki, wanaanza kufa na kufufuka. Nikasema baba mmoja akaniambia, si wewe ndio umekufa na kufufuka? Si umerudilia mauti? Toka hii, toka utoke hapa uende kwenu. Kwa nini ulikuja kumsalimia mama mkwe? Nikasema ni mama yangu, inabidi nimsalimie, haijalishi amesema hivi. Kusema tu hiyo neno, kurudi nyumbani kitovu kikaanza vimba. Kitovu kikaanza vimba, kuangalia kitovu kinakuwa chapata. Anza kufunga kitenge, kitovu kinaonekana chapata. Watu wakachoma vichwa, tukupeleke wapi? Tuende wapi? Nikamwambia mnipeleke kwa mchungaji mwenye anaomba. Niende niombewe, kama nitafariki, fariki huko. Ule baba akaniambia sawa, nenda. Nikaenda naomba msamaha baba zangu wote, hadi naenda kufa. Kitofu, niko nawaza kitofu ndio mtu. Watu wote wanasema atakufa. Kitofu naanza vimba atakufa. Nikamaliza kuomba msamaha nikaondoka. Kufika kwa hiyo muombaji aliniangalia. Bandugu, tunapaswa kuomba Mungu. Kama Mungu alikupatia karama ya kuponya watu, ombea karama yako. Acha uzembe. Uponye watu ili utukufu murudi nani?
Basi.
Murudi Yesu. Huyo papa mchungaji aliniangalia akaniambia usiongee. Nikakuta alikuwa mafungo ya miezi miwili. Mafungo ya miezi miwili hatoki nje. Alikuwa akikuangalia hautaongea, nakwambia moja mbili tatu, maisha yako yote nakwambia.
Basi.
Aliniangalia akaniambia hakuna kuongea dada. Nikanyamaza kimya. Akaniambia walikuloga. Na walipokuloga walikaa kikao. Wakasema haka tumekaloga akalogeki. Walitegeka kila mitego, hakuna kulogeka. Wakasema kenye kitamuweza, uniambie ndoa yenyewe nilizalia kwa nzalo tatu. Niko na roho nzalo tatu, niko kumafiga ya mama mkwe. Akasema nisipigake vitu vyangu, nisikule chakula changu, wala nisikae kwangu, niwe nakula kwa chakula chake tu. Mpaka nzalo tatu niko na logwa silogeka. Aliye na Yesu aweza kalogeka. Wakati maisha yako nayapatia Yesu anakusaidiaga. Mule mkuniloga akawa anashindwa. Ndio wakasema kameshindikana, tukaloge mkitofu. Wakachukua uchawi wakaweka mkitofu. Akaniambia mkitofu chako mko nyama ya mtu aliyefariki ilishuka mpaka mkitofu, tumbo yako ilikuvimba, nilipovimba maji katoka, lakini zile nyama za watu ziko huko.
Iko ndani.
Nikamwambia nifanye nini? Akaniambia vya kufanya hapa hakuna. Akaniambia ukienda kwa dokta, kivuli chako, utu wako bashakapeleka uko porini, unaishi chini ya uko kwa katikati ya maji, ndio kwenye wewe unaishi hapa. Hiki kingozi ndio nacho hapa. Nikamwambia nifanye nini? Akaniambia hivi, mapepo zote zote zinakuangalia. Ukienda kwa dokta tu akachana atoe afanye operation, pepo sasa zinakuambia, maanake wako na wewe hivi hivi, maanake vioo vyao vyote vinakuangalia.
Basi.
Akaniambia hivi, ukisema uende kwa mganga wa kienyeji mafundi, huyo aliyekuloga ni mkubwa kuliko ya mganga wa kienyeji. Nikamwambia niende wapi? Akaniambia Yesu
Ndio njia ya haki na
nitabaki na Mungu, nitabaki na Mungu, nitabaki na Mungu, na Mungu.
Amena.
Ubaki na Mungu hata majaribu. Amen. Hakuna mwenye akukuloga. Ule baba akaniambia hivi, uache niulize Mungu. Niende muuliza Mungu, amenifundisha, amenifunulia namna ulilogwa. Anaweza akanifunulia namna ya kuombea na kuombea huruma. Unaona, kuombea mtu mwingine kama unambeba kama mtu wako, unamuonea huruma, unamuombea vizuri. Amen. Kama uyaonea mtu huruma, wewe hauwezi kumuombea. Kwanza muonee huruma, juu utafunga, utalala njaa juu ya muombea. Ule baba kaondoka, aisha toka mafunga siku ya miezi miwili. Akaondoka tena katika porini kwenye milima. Akauliza Mungu, Baba nifanye je?
Mbona mlima niliona mbele yangu? Huyu dada atapoteza maisha, niko namwangalia. Mbona amefanya mengi? Sasa hapo utafanya nini? Mungu akasema ulifanya vizuri kuniuliza. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Aliyemloga ni mwanadamu na aliyelogwa ni mwanadamu. Na mimi ni muumbaji.
Ndio.
Nataka udada umfanyizie maombi apone, atangaze habari njema.
Amina.
Ule baba akaomba, nifanye nikamwambia nenda mguse. Itakuwaje mchawi utatoka je mdomo? Akasema mchawi utatoka njia ya kuhara. Atahara unatoka. Akakuja akaniambia, kaza leo nitakuombea uchawi wewe utasikia choo, utaenda chooni utahara. Mimi nikafurahi. Akaniambia lakini ukaze roho. Vyenye viko mwaitu vitanguruma, vitauma mkutoka, maana utaangalia tena kaburi. Nikasema sawa, bora niombe. Akaomba. Mule mkuomba tu mkaanza kata. Tumbo ikakata. Akili yangu ikaanza kupotea. Macho ikaanza haioni tena. Nikiangalia mtu mmoja namuona kama wako watatu.
Ndio.
Akili zangu zikaanza hapa. Nikamwambia mchungaji nakufa. Mchungaji akaniambia utafanya nini? Nataka kutengeneza niende vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nikaanza tengeneza. Nikatu nikamaliza. Akaniambia hakuna nyingine. Tumbo inauma naenda nageuka geuka. Baki kinatoka humu, kinakimbia, kinavuta roho.
Barua.
Nasema nakufa, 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 nakufa. Wanakamata mguu, wanakamata mkono. Mtu anaenda hivi. Mchungaji wenzake akamwambia, nini umetenda? Huyu dada alikuja humu ni salama. Alikuwa na miguu yake anatembea. Kwa dakika mbili mtu anakuwa hivi mchungaji. Akasema na mimi Mungu aliniambia nimuombea tahara, nasubiri aende hali kuhara hali. Nikamwambia, uliza tena Mungu aliyekuambia. Mungu nifanye nini? Mbona mambo yanabadilika? Mungu anamwambia hivi. Hata hara hii tumbo yake ndatoa hiki kitofu chote kitoke. Huu uchawi ulio hapa mpitie hapa muende nje. Mungu anauliza Mungu hivi. Mtu iko hapa kwenye maombi. Hapa hakuna dokta. Hakuna dawa. Kweli tumbo kibaki wazi hapa. Pumu zitaisha, mbona mtu atanikufia, wataniua wenye mtu wao. Mungu akamwambia hivi, hiyo ni mawazo yako. Akaambia Mungu hivi, wewe ile neno kusema tahara, tuacha hale. Kwa nini ulinidanganya? Ambia siyakudanganya. Nilikwambia atahara uombe na nguvu, ukaze imani. Sasa nikaona nikwambia tumbo ya mtu itapasuka macho yako hapa, hautaomba. Ungekuwa nakimbia na ungeniombea. Nikaona nikwambia tahara. Lakini nia yangu mimi Mungu, balozi walipomloga balisema hivi, huyu mtu tumlogee mkitofu tutamuua. Na walipoweka uchawi wao hapa wakasema hivi, msitokake mpaka mmuue. Sasa kwa sababu waliona yeye ndio wanaweza kuua kuliko mimi, na mimi kile kitofu ndakikata, tumbo ibakie wazi na mtu atembee, balozi walione kama nguvu zao hazipo za kuua mtu.
Amina. Amina, amina papa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndugu yangu, kile kitofu kikakatika hivi hapa hivi kwa kidonda kikakatika chote hivi kikaanza kuja. Baombaji walikuwa washakuwa watatu na mwingine wifi yangu, yaani mke wa kaka yangu, naye yuko pale kwa analia mwenyewe napata mara mbili, alikuwa pale na huyo muombaji na wenzake watatu. Wanaanza sema, Mungu wangu tutafanya nini? Wanalia, Mungu anambia wewe acha kulia, kazi yako ni kuomba. Banakata vile ngozi lunakuja lote. Lulipokuja lukajitupa huko. Ulipotupa tu, kila mtu alitafuta njia. Wale waombaji wengine na dada na yangu mke wa kaka naye akaniacha. Harufu kapita na pita nyingi. Uchawi kaanza toka nje. Muombaji ule mwenye anasimamia huyo mwenye zamu akafanya hivi, akataka atoke, Mungu akamwambia hakuna vya kutoka nje, wewe pambana na hapa.
Kia hapo malize kazi.
Maana ukitoka hapo huyu mtu anakata roho. Mimi naambiaka ninyi mko na wachungaji wa Mungu, muwe mnaheshimu.
Ndio.
Mungu hawezi tumika kwenye hakuna mtu. Mungu anatumika na mtu. Hivi mko na baba mchungaji, mwe mnamnunulia sukari.
Ndio.
Hiyo niko kwambia ni kweli. Mimi ningefariki. Hakuna siku Mungu atashuka mbinguni kwa kufanya hivi live. Mungu Kwanza miguu. Ulipotoka tu hakuvumilia mchungaji. Akalalamika, ndakufa wa ndugu mtu. Mtupu unatoka nje mimi na mtu. Wenzake wakaja wanakimbia. Tulikwambia nini baba? Unaua mtu. Angalia mtu. Nasikia wengine, niko nawasikia. Nasikia wengine wanasema miguu giri giri. Ni kweli baba mchungaji unaua mtu baba. Mtu uko nje baba. Wifi yangu anaambia mchungaji, kwa nini? Kwa nini tena yangu uko hivi baba yangu? Huu mtu utarudia tena tumboni. Anasema na mimi sielewi. Mungu anakuwa amenidanganya. Akisema vile Mungu anambia si yakudanganya, kaza roho. Ndakaza roho baba, mbona mtu kwa Mungu anaambia wewe unyamaze, omba.
Ndio.
Ndio wakamshauri. Hata tukitosha mtu huku kwa hii mlima, tutembee siku 3 siku 4, twende Baraka, tutoke Baraka tuingie Uvira. Huyu mtu atafariki. Kwenye tukute madokta wakubwa wenyewe watafanya operation. Mungu tufanye tuwewe, tufanye. Mwana ambia haiko dokta wa mwili ndio alifanya. Mwenyewe alifanya hayo ni dokta wa roho. Hivi ya bustani na vya dunia na vya dokta wa hiyo mtu mnayoona na hiyo kidonda mwachie tu.
Amen.
Kidonda kikawa kibaya. Ilikuwa mchana, akasema nitakufa jioni. Jioni siku napumua. Asubuhi naamka. Wanasema mchukue kauji, mumpe uji. Wanachukua uji wanaweka kwenye kikombe. Nikinywa uji, uji kifika tu hapa iko moto moto. Unaanza pita moto moto.
Yes.
Inamwangika moto moto. Kwa vile mtu. Mchemshe maji wa moto moto, tuoshe mtu unaaga ile vitu vyeusi. Mchemshe, anachemsha maji ya moto vuguvugu. Anaanza kuosha mtu. Huko ndani na huko nje. Wakigeuza unageuza. Wanamwambia, akigeuza kuna viuji vyote vinaisha. Wanafunika tena vizuri, anaenda kinguo anafunika funika, baridi sipite. Hakuna dawa walishaweka pale. Hakuna chochote. Kanguo kanafunika funika baridi sipite. Vimanguo vitafunga baridi. Kitu kenyewe wanashonaka. Unakucha tena. Unakucha kesho. Wakiweka hivi kama ni chakula ni kaukali kate kate kanapita. Maji chakula vinapita. Wiki, mwezi, niko vile. Siku wakaanza ninyambia, wakaanza nina mchungaji akasema hivi. Tukupe na naongea, wanaambia utakufa leo. Naamuka. Uko sawa, niko sawa. Wanagusa. Roho haipigi hapa. Roho yangu ilikuwa inapiga hapa. Ilikuwa inapiga tu. Lakini niko naongea. Wanaambia ikaa nikakaa. Unaweza ukainama hivi uangalie namna unaishi. Nikazishe tu nione namna unaishi. Ili ujue uishi matengenezo. Na yule aliyekuloga msamehe uende mbinguni. Juu hapa hakuna kupona.
Amen.
Mchungaji huyo maana imani yake nayo inakatika. Na inama hivi naangalia kidogo. Nikamwambia Mungu hivi, Baba, utakubali mchawi aniue kweli? Sifa ziende kwa wachawi na shetani.
Hapana Yesu.
Ukose kuniponya niende makanisani Baba.
Amen.
Nikamwambia kama Wakristo, kama tuambie Wakristo kama Mungu angana anapenda mpaka sasa.
Amen.
Hiyo tu ndio nilisema. Nikamwambia Baba, nilisha nitakaa vile. Mume wangu akaja akaangalia, akaniambia nakata tumaini. Akaniambia niruhusu niende nioe. Hapo alikuwa ashavumilia miaka 2. Nikamwambia subiri, sitakawia kufa, nitakufa haraka, nitakwambia unaoa ameshafariki. Akaondoka analia. Tukakaa mwezi, nikaanza toka nje, ule muombaji akafunga macho kidogo, ananiambia mloza anatuma mapepo yako njiani, toka huko. Anaanza ona vitu vyenyewe viko mbali. Namwambia ndaenda wapi? Simama nikubebe. Ananisimamisha, twende. Ananiambia shika mtumtumu mkononi. Nakamata mtumtu, sikuwa mnaning'inia huko. Nabeba hivi, na ubeba hivi na kidonda, na ushika hivi kwenye mikono na nguo. Naenda hivi, ananikalisha chini ya mti. Ananiambia usifanye hivi kwa sababu pumzi itaishi. Kuinama kunaanza kuanza pumzi jibu hapana. Anayelinda pumzi ni Mungu.
Amen.
Nikafika nakaa, ananirudisha tena shauri wale watu. Ananiambia wewe tuishi maombi. Wewe mtu wa kushangaza kwa kuangalia ukaanza kauka. Huko kwenye kuko nje ukaanza muda mnakauka. Unaanza mnakauka, unaanza mnajibeba kama vile kitoto cha mtoto kinataka kinasogelea.
Nakauka ndio.
Nilionaka miujiza kwenye maisha yangu. Mkaenda mnajikunja, mkaenda mnajikunja, unaanza mnakauka, ukafikiria hapa kwenye kidonda. Mchungaji akaniambia uishi tayari. Ukikatika roho itakatika, mtu njoo mtu. Nikaishi niko tayari, ukikatika roho itakatika. Asubuhi anakuja, hapo yakatika. Nikasema si nilikuwa nausubiri ukikatika roho itakatika wapi?
Nikasema yake na mimi naenda. Ndio yangu naenda, ukikataa na mimi naenda. Kana niingilia kakakuwa kanyama kakukauka kapata hapa. Ukaningilia ukaningilia. Na kia shituka naangalia huko chini. Kidonda kimebakia hapa, mtumbutumbu umekauka huko chini. Baba anakuja naambia umeshinda je? Akasema niko salama. Nikamwambia vile mtumbutumbu. Akakimbia akasema, "Eh!
Anza kunionyesha
Ulibakia mzima." Nikasema mimi na mimi sielewi. Siyaona vya hivi. Mama yake kama ninalota. Mimi niko namwangalia tu. Yeye mwenyewe aliomba, anashangaa miujiza. Nikwambie miujiza haitafikisha mtu mbinguni. Ule baba yangu ameanguka ameoa mwanamke wa pili. Nikikumbuka makarama, makarama msio mnajivuna. Ingekuwa karama itafikisha mtu mbinguni, baba yangu huyo angeanguka.
Amena.
Hao wanawake hao wanawake wanaangusha wachungaji. Mwenyewe aliangusha ni mchungaji, Mungu akumbuke. Nakwambia ni hatari. Ule mtumbo akaenda akavutupa, nikabakia na kidogo. Akaniambia hautapataka choo kubwa na choo ndogo. Nikasema ndio. Hautajisaidiaka kwa sababu mtumbutumbu ndio unakula, inakula chakula inashuka, inapeleka njia ya kujisaidia. Maana hivi wewe utaishi hautajisaidia. Nikasema ndio. Anatoka anaisha niambia hivyo, analala kwake. Hapo nishasikia kangumu, anaanza lala kwake anapanda. Analala asubuhi anaamkia ananiambia hivi. Mungu alisema utapata choo kubwa.
Amen.
Utaenda kujisaidia.
Amen.
Na siku utasikia kama utaenda chooni, utaenda kujisaidia. Usiende chooni. Kuna nyama ya pata hapa ya mtu iko njia ya choo.
Kwa jina la Yesu.
Ukaende pembeni ikaanguka. Mungu alisema isidumbukie kule njia ya ikadumbukia pembeni, ndaenda izika. Mungu alisema isiende mwile njia ya mwa ile. Nikasema uliniambia kama sitapata choo. Akaniambia na mimi sielewi. Ukabaki siku mbili. Siku mbili zikapita, nikasikia kiuno kinakuwa kuzito. Nikasikia kama kitu kinakuja. Kwenda kukaa fasi moja, nyama ya pata peka toka. Nikaiacha hapo, nikakimbia, baba mchungaji, njoo angalia uje izike. Kimetoka eh. Akaenda zika. Kuanzia pale njia zote zikafunguka za kujisaidia.
Amen.
Kama leo tuna majaribu, Mungu anataka. Kama vile unapitia wewe, Mungu angalia anataka.
Amen.
Hashindi.
Kweli.
Sasa mimi nikabaki vile, nikasema baki na baki niombewe kidonda kifungue. Sinisha vile njia zinafunguka. Na nikawa nakula chakula moja napita hapa na nyingine nashuka mjini. Mungu akaja kaambia yule muombaji, mruhusu aende kwako. Mchungaji akasema, ndaruhusu mtu na yafunga hii tumbo. Kwenye atatembea kutoka hapa na kwao, ataanza asubuhi na miguu mpaka kucha mpaka kesho yake. Huyu mtu atafika. Mungu akamwambia, nakwambia mruhusu aende kwako. Akaja kaniambia, mama, nataka enda kwetu. Mimi naenda kwetu na siapana kidonda. Kwetu tunatembea siku mbili na miguu, hakuna vya magari, hakuna vya pikipiki na hakuna vingine. Milima mirefu. Akanambia Mungu alishasema dada. Nenda tu, mimi kazi yangu imeishia hapo. Huyo mchungaji sikupata muda wa kushukuru kwake. Mpaka sasa hivi arudi yake. Kusema tu asante. Baba nianguka. Akaniambia wende tutaonana. Nikamwambia ndaanza mlima, kuna mlima mmoja tu panatembea watu wazima na wanaume. Sana sana tatu. Nikamwambia baba ndaanzia hapa, akaniambia hivi, Mungu anasema nini? Akaangalia mwenyewe ataniweka kwao. Wakituma watu kwetu, mchawi ashatuma mchawi. Akasema hautaenda na mtu. Sasa utafuata mtu kwa mtu tu. Akamwona baba mmoja anashuka huko kama kuja kuchukua biashara yake. Akamwambia unaweza ukaenda na huyu. Huyu mama aliyepasuka tumbo. Mimi nibebe wapi baba ndani ya njiani? Akasema mbebe. Wewe ndio utaenda kwako, habana habana, ukumbuko habana habana. Unaenda naye. Akaniambia dada, wewe utaamka saa 10 uanze milima. Hiyo milima mrefu. Mugiza, mimi ndakuja kukuta ndaenda sokoni, nimalize sokoni masaa 7 masaa 8 ndio niite nianze milima. Ndakutana kwenye utaanzia saa 11 ya asubuhi. Kwa hiyo nakuja kukukuta masaa 9 masaa 10. Ndakuta umemaliza hiyo mlima masaa 3. Nikasema asante. Nikafunga kidogo. Niko nakanyaga maji kutoka hivi. Mungu ametenda Afanyiki kwa sababu yangu, aifanya kwa sababu ya mtu tu. Akaniambia funga kifunga. Na kifunga hapo hapo, kisha anza nishaki kinguo. Nakuta mkamtoni natoa tena nafua. Naweka tena. Naanza safari. Huyo baba akanikuta nishamaliza kuimba. Tukaendelea, nikalala kwa mchungaji wetu mwenyewe alijua habari, mchungaji wa wachungaji wetu, mchungaji mkuu. Naingia ndani ananikaribisha. Ananiambia natoka wapi? Naambia natoka fasi moja fulani fulani. Akaniambia ile fasi walisema kuna waliombea mtu alipasuka tumbo. Ni dada yake ya fulani wa mwalimu wangu wa kanisa.
Si ndio huyu.
Nikamwambia ulimuona yule mtu hajafariki? Nikasema nasikia angali hajafariki. Mungu ni wa muujiza. Huyo mtu angali anapumua na angali na mimi.
Nani yeye?
Akasema hajui kama ni mimi. Nikaja nikamwambia ni mimi baba. Huyo baba kaanza ita mzee, njoo na baba huyo.
Naona wengine.
Nikamwambia nini baba? Sasa ni hatari unatembea. Nikasema ni wewe baba, niko na nikasema ni mimi. Kidonda nikasema kiko vile vile. Hapo nishalowana. Wakaniwekea maji nikafua zile manguo, nikamwambia asubuhi utokee sokoni, utamkuta mama yako mtaenda naye nyumbani. Nikasema asante.
No.
Kufika nafika natokea sokoni. Kufika tu hivi. Mwenyewe nilikuta wa kwanza aliyeniloga mama yake.
Kwa jina la
Pambana naye maisha yako una imani. Maisha yako siogopaki mchawi. Ogopa dhambi tu.
Nena.
Mtu mwenyewe uko unapigana na muombaji nakutana naye live. Mungu anapenda kumwambia hivi, kutana naye live. Huwa sasa.
Kabisa.
Huwa. Huyo ndio Mungu. Sasa ulikuwa mkavuta kwenye maombi, ndio huyu sasa, huwa sasa.
Nimekuja sasa.
Hivi live. Na mimi sisituki. Ananiangalia kile mwanangu nimekuja nikasema nini? Mama naye anakuja mzazi. Ndio anaanza ananiambia, unafanya nini hapo? Acha ni huyo mtoto. Nikamwambia mamangu haiko ndio unanibeba. Mamangu hauko mjua mamangu kabisa. Nikamwambia mama yangu na mamangu na mama, nikamwambia Mungu au kama ndio Mungu ananichagua sisi hapa, mimi nitaendelea.
Amena.
Nikawachanga wawili, wasielewe naongea nini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena mama.
Huyo na mama yangu akasema ndio mama yangu, ndio. Kweli tutakuona tutakuacha mtoto wangu mzuri. Nikamwambia nenda mama nenda. Nenda tukaenda na mama nikamwambia uache ugomvi. Na Mungu ndiye analinda mtu. Kuanzia pale nikalala, siku ya kufariki nikaenea. Siku ya kufariki kuenea ilikuwa mchana. Nalala hivi na niko macho. Nikaona anga kunasimama mtu. Huyo mtu anasimama kwenye anga ameshikilia kitu mkononi. Ananiita jina. Mama Rachel, nikasema tazama juu, nikatazama. Akaniambia unaona nini hii? Nikasema sijui ni kitu gani unabeba hapo. Akaniambia hii ni roho yako, nafsi yako. Hapo ulipo ushafariki, hauwezi kuamka tena. Akaniambia tingiza mguu, nikatingiza mguu ikakataa. Na niko macho. Nikanyanyua mkono hapa. Akaniambia ushafariki. Akaniambia hivi walinituma siku zako zinaisha, nije nikubebe. Sasa mbele na kubeba na kuuliza maneno mawili, na hiyo maneno ni nikasema ndio baba. Akaniuliza hivi, utanitumikia wala hautatumika? Maneno mawili, utatumika wala hautatumika. Nikamwambia nasema hivi, nirudishie nafsi yangu nitakutumikia.
Amena.
Akaniambia hivi, ungetafuta kama hutatumika, ningeita na kubeba juu hauna maana ya kuishi duniani. Hautatumika. Mimi nikuachie duniani. Vile umesema sawa na kuacha. Wewe ndio tumika. Ndio akanipa maujumbe 12. Sina vya kuongea yale maujumbe. Akaniambia hivi, nakwambia nenda makanisani.
Tangaza makuu yangu.
Nenda mabarabarani. Akaniambia hata kwenye manyumba ya watu wanaingia unasema.
Isema.
Uambie watu hivi. Kila niliyempa karama, mwambie amke anitumikie.
Amena.
Na cha pili waambie watu hivi, wewe nakuacha na hii mwili, sitakuona. Ili wale wazima walio na mikono miwili, walio tumbo nzima, wanapoona ukiumia, ukiteseka na kidogo napanda magari, lakini uzima yeye anashindwa kufanya.
Ya.
Waambie nitakuja kubauliza. Waambie kila mtu niliyempa karama, yeye ni mzima, ana watoto, mwili mzima. Mwambie asimame akutumikie.
Tumikie.
Akaniambia ni muda unaobaki mdogo, kila niliyempa karama ndani Kila niliyoomba kipaji, Bwana ndaza mwambie huyu yeye na kidonda chake na maumivu yake. Wewe mzima kuimba tu kwa kushinda je? Kuomba tu kwa kushinda je?
Amina, amina.
Nilikupa kutoa kwa kushinda je? Nilikupa kusaidia mjane na yatima wasiojiweza kwa kushinda je?
Yo.
Asema kila mtu kuhubiri injili kwa kushinda je? Nilikupa wa kiongozi mwema. Asema ndaumizaka watu na ndachoma watu motoni kwa sababu watakuwa wanajua kinini baba. Akaniambia nakulinda. Nikamwambia asante. Akaniambia mbona naogopa kufa? Nikasema ndio, niko naogopa kidonda kitaingia kwa baba. Akaniambia hivi, angalia kwenye tumbo lako. Nikaangalia kwenye tumbo. Kuangalia tumbo kuna mkono. Mkono uko hapa. Akaniambia unaona ninaona mkono. Nikaona pepo ziko nakuja zikitaka ingia kwenye kidonda zinapiga kwenye mkono.
Hapa.
Kwa ile mkono. Hewa mbaya inapiga kwa ile mkono. Akaniambia ile ni mkono unajua ni nani? Nikasema sijui. Akaniambia ni mkono wangu mimi. Amen. Hiyo kidonda kisha kikapelekwa madokta baende wakitibu. Usije ukanywa dawa, usije ukaweka dawa, usije ukaenda enda kwa kupelekepeleke kwa waganga wengine. Tulia na mimi.
Amina.
Mpaka hivi kidonda hiki, tumbo yangu iko wazi, mtoto katikati, sikaa nimeshaona tumbo, sijakumisha, sinywagi na dawa ya kichwa. Maumivu kikiluma sana, naambia kidonda kinakuuma, ndio. Nasikia sauti na nani. Gusa, nikigusa kinauma.
Yeah.
Kinauma, kinauma, kinauma. Naambia temea mate, natema mate hivi natoka kinanyamaza.
Bye.
Kisha kikiluma kinaluma, malaria inaweza kanipiga kabisa, homa inanipiga. Nasikia siwezi, nakuwa na shida la lala. Watu wanakuja nichungulia. Mama leo tutakufia huko ndani. Wanywa dawa. Kidogo nakia sikia malaika ananigusa. Nataka kutia dawa, nataka kutia virusi na virusi serumu, tulia hivi. Kitu bakiongea hivi, nalala sitatingizika. Na kiasi cha jasho naanza katika jasho nyingi nyingi, jasho natoka natoka. Naamka natembea. Sasa siku mbili uko unatembea tu, naanza ita mchungaji aje tukubebe tu watu wa kutunza. Naambia msije mkanibeba. Turi ya mwisho hapa hapa mchungaji wangu, mimi nishakuwa hapa Uvira, nikatoka huko milimani, yule mwanamke ashakaoa na mke wake huko, mimi nikabaki na Yesu.
Yo.
Amen.
Nikaja hapa kanisa moja hapa, natoka vijijini nakuja kukaa hapa mjini hapa Uvira, msitaka Uvira hapo.
Ndio.
Nikakaa pale. Kaa kwa mchungaji mmoja. Uwe na roho nzuri kusaidia watu.
Amina.
Pia nikiingia hapa kanisa utajua kisa. Nisikie kitu. Nilikaa kwa hiyo, nikakaa, Mungu akanipeleka mpaka kwa hiyo baba. Peleka kwa hiyo baba, mwanamke wake akaniona. Kama hivi siyakwambia kama niko mgonjwa huwezi kuwa. Yeye akaweza na kuja mbebe mwanamume wake.
Ndio.
Aliponiona akaanza kusema, unaleta mwanamke hapa? Akasema wewe ni muombaji tu. Asema kaombaji kwani sitatoki hapa. Sasa nakuwa napika chakula na nini?
Ndio.
Hapo Mungu ananiambia hakuna kwenye utalelewa, utalelewa na huyu mchungaji ndio baba yako. Kusema ufikie magharibi, huyu ndio akulee.
Amina.
Sasa mke wake akawa na anatuma mimi.
Ndio.
Baba akishuhudia vitu. Lakini Mungu akanifundisha akaniambia hivi, huyu unampigia deki, unamwoshea masahani na nyumba yake namkorogea, akupe chakula. Nikakuwa nikaambia Mungu, ndainama je na kidonda. Akaniambia nitakupa Mungu utakuwa unainama. Lakini huyu ndio baba yako. Unaona kuna mtu ako na mtu wa kumlea. Unaona tuna wachungaji lakini kuna mchungaji wako wa kukulea.
Amina.
Hata na kwenye unalelewaka unakutaka milima majaribu, lakini ule ndio wako akulee tu.
Sana. Sana.
Vumilia tu. Ndio mchungaji atakufikisha kwenye eneo lako la uchungaji.
Amina.
Nikakuwa naamka asubuhi napiga deki, naosha masahani, mchungaji akaanza ambia mke wake, mbona unamtumikisha huyu? Mchungaji tena ananiambia fanya tu mke wangu akupende. Nikakuwa nafanya vile mke wake akanipenda. Nikamfanyia kazi miaka 2 nipate tu chakula ili mke wake anipende. Na kumaliza kupiga deki nishalowana, huwa namaliza nakaa. Nikamaliza. Mungu akaniambia kweli. Nikamwambia baba nasoma. Hapo Mungu ashanifundisha kusoma, sikuenda shuleni, sikusomaka masomo yoyote ya serikali. Masomo ya leta sikujipimaka. Mungu akanifundisha kusoma, nikaelewa kusoma, nikawa msomaji mpaka hivi naweza soma.
Amen.
Amina.
Akaniambia, akanipatia na mahubiri za kanisa, peleka makanisa, bila kuiba chakula yote akanipa. Akaniambia ondoka sasa. Ndio ninaondoka.
Hapa huwezi kuishi na kidonda. Nao wanaishi kwa sababu kujua huko bali nakujua. Nikamwambia acha niulize Mungu. Kidonda tu nilikuwa nikiona. Kuuliza Mungu ananiambia hivi, kama unataka kumtii mchungaji, utamtia kila kitu. Nitii mimi. Utaona nitakutendea kama maisha.
Ndio.
Ngali na watu wanastahili kukusikia. Na Mungu akaniambia nitakulinda. Basi ikaisha, nikaanza zunguka, nishatembea sana. Nilianza nchi yangu ya kwanza niliingia Rwanda.
Bwana.
Natumika kwa bendera ya Rwanda, nikazunguka. Nikarudi Kongo. Akaniambia bado. Nikapita hapa nikaenda Tanzania bado. Kaenda Malawi bado. Mioyo nikaenda ma South Africa, nimerudi ma Kenya, ma Zambia, nilikuwa mtumishi masi. Nimetoka napanda ndege natokea Kinshasa.
Ndio. Amina.
Ile vita ilitoka tu, ilitaka nipita kule. Namaliza mkutano, narudi bila kidogo, vita nalipuka Rwanda. Ananiambia nini kidonda kinaniuma kwa sababu. Nikitembea kwa miguu nikikaa kwenye gari nakula leo, nakula kesho.
Ndio.
Hakuna kuoga bila kufua.
Amina.
Nakula chakula nina yale, nakula. Yenyewe inatoka alinuki. Hata nikakaa na kidonda bila kukula siku mbili. Kidonda alinuki. Chakula nayo itoke kija hapa hainuki. Hawezi kuona mainzi zinanipanda hapa. Baba mama walikuwa wao walionaka kidonda mama yake. Hapa siku ya mama niliachaka tumbo wazi wakaona kidonda. Kibichi. Niliwaonyesha kidonda watu mama walikuwa. Hivi ndio kwa ni kweli. Mimi ya yangu nikwambia wewe ni mzima. Ibada ya maombi sio makosa. Maombi ndio Mungu anatendea kama.
Yosia.
Ndio.
Amen.
Amina.
Miujiza inatendeka wakati wa kuomba.
Amina.
Lakini wewe ndio wakati sasa uko busy na maisha yako.
Ndio.
Mungu atakukuta wapi? Mungu atuinue.
Amina.
Ndio maana maisha yako unapokaa ukiwa mzima, Mungu alikupa karama ya kuombea kwa wengine. Saidia wengine. Haijalishi wewe ni nani.
Amina.
Mimi nimekuta watu wengi. Nimeombea watu walikuwa na matatizo. Nikiona na mimi niliombewa na mimi naombea.
Amina.
Kulikuwa wamoja wazai wana watoto. Kwa wamoja walikuwa matatizo walikwenda Ulaya, leo wako Ulaya. Naambia Mungu namna niliombewa mimi. Kuna mama mtoto mmoja tulipigana na shetani usiku mpaka nafika hospitali usiku. Nalala pale kuna mtoto kwenda kwa mchomea wa mbele.
Amina.
Mungu ananiambia huyu atakufa usiku. Nenda ulale hospitalini. Nalala pale na kidonda. Nalalia huyo mtoto hospitali. Naambia Mungu kidonda kinaniuma. Lakini ananiambia pambania maisha.
Pambania imani.
Sasa wewe ni mzima umepewa karama. Karama yako inafanya kazi gani? Unaona tu niko mateso, mimi Mungu anijua. Wewe mtumikie Mungu.
Amina.
Unaweza kusimama tuombe Mungu.
Amina.
Tuambie Mungu asante.